Wapenzi wa historia, nimewaletea kisa cha kihistoria. Kisa cha historia yenye utata ya Idi Amin, kiongozi ambaye athari yake inadhihirika hadi leo. Idi Amin Dada, ambaye mara nyingi alijulikana kama Idi Amin, alinyakua madaraka katika mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1971, akimwondoa Rais Milton Obote madarakani. Utawala wake uliodumu hadi mwaka 1979 nchini Uganda ulikuwa na ukandamizaji mkubwa na ukiukaji wa haki za binadamu. Wanahistoria wanakadiria kwamba wakati wa utawala wake, watu kati ya 100,000 hadi 500,000 waliuawa. Mtindo wa uongozi wa Amin haukutabirika na ulikuwa na majina ya kujipamba kama vile Mheshimiwa Rais wa Maisha. Pamoja na urithi wake mbaya, Amin pia alianzisha mabadiliko makubwa ya kiuchumi, ingawa na matokeo mchanganyiko. Kwa kufukuzwa jamii ya Waasia mnamo mwaka 1972, kuliacha uchumi katika hali mbaya na kuathiri maisha ya watu wengi. Hata hivyo, utawala wake ulifanyiwa mapinduzi pia. Baada ya kupinduliwa, Amin aliishi uhamishoni hadi pale mauti alipomfika mnamo mwaka 2003. Maisha yake yanatukumbusha umuhimu wa matumizi mazuri ya madaraka, siasa na haki za binadamu katika simulizi za kihistoria.